Ebana, kutoka katika ukurasa wa kwake Harmonize kwa hivi sasa basi usiku wa leo, kulingana na picha ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kimeonyesha Harmonize akiwa na mwanadada huyu, basi katika ukurasa wake huo wa Instagram amechapisha maneno ambayo kidogo yameweza kuwapa watu wasiwasi. Basi yawezekana ni kweli. Harmonize ameandika kwamba ukifocus na wanaokuchukia ni rahisi kuwapoteza wanaokupenda, Malaika Cute, huku akiweka ishara ya kushukuru. Ni namna ambayo basi Harmonize kwa hivi sasa ameamua kumtambulisha mrembo huyo, yani kumtambulisha wapi? Kumtambulisha katika gang gang, yani Konde Gang. Na hivi sasa Konde Gang, baadhi ya mashabiki wameamua kureact na kusema kwamba bana, huyu mwamba vipi? Huyu mwamba kwa sababu gani anampenda Pisi ambayo ishie kumsema katika kipindi cha nyuma? Itambulike kwamba mwanamke huyu alishakuwa na mahusiano pamoja na mwamba mmoja kutoka katika lebo ya WCB. Mwanaume huyo aliitwa Ricardo Momo. Na baada ya muda mfupi basi Harmonize ameonekana naye tena katika siku ya jana wakiwa pamoja, wakiwa nakula burudani, yani misele hapa na pale. Picha ndio usiseme, picha kidogo zinawapa mashaka mashabiki, huku zikionekana kwamba ni picha ambazo katika location hiyo basi Harmonize alikuwa amegharamikia na kuhakikisha kwamba basi picha hizo lazima ziende mjini, picha hizo lazima zikawasumbue watu. Na kiukweli Harmonize mpaka kwa hivi sasa ameweza kuwasumbua jamii nzima kiujumla. Hata yule aliyekuwa mpenzi wake basi ameweza kuogopa ni nini hichi, nini ambacho kinakuja. Yani kwa kifupi ameamua kutikisa Instagram nzima imesimama kimya pap, wote wametulia. Na kwa namna moja au nyingine Harmonize anajaribu kufocus kwa hivi sasa, basi anajaribu kufanya mziki uende kufika katika level nyingine, yani kutake attention ya watu kupitia wanawake, lakini pia kupitia mziki wake, basi ili iweze kufika katika level hizo. Harmonize kwa hivi sasa mwanamke huyu ni mmoja kati ya mwanamke ambaye inasemekana kwamba alifanya surgery, yani alifanya surgery ya makalio, na mwisho wa siku mpaka kwa hivi sasa unavyoona ni surgery hiyo inayomtesa Harmonize. Maneno yaliyosomeka katika ukurasa wake ndo anawapa shida. Ukifocus na wanaokuchukia ni rahisi kuwapoteza wanaokupenda. Hiyo ni moja kati ya maandishi ya kwake Harmonize aliyoandika katika siku ya leo. Basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.